Na mtazamaji, uwezeshaji wa wanawake ni muhimu kwa ustawi wa taifa. Mipango ambayo inawezesha wanawake katika viwango vya kitaifa na vile vya mashinani inaendelea kupewa kipaumbele na serikali pamoja na sekta ya kibinafsi. Kupitia mpango wa jina Mama ni Mwangaza, kampuni ya utengenezaji kalamu ya BIC inanuia kusaidia kundi za wanawake jijini Nairobi kwa kuwapa utaalam wa kusimamia vyema ama kusimamia miradi yao ya kijamii. Pata taarifa hiyo.
Mpango huo kwa jina Mama ni Mwangaza wa kampuni ya utengenezaji kalamu ya BIC unanuia kuwapa wanawake walio katika vyama habari kuhusu usimamizi wa fedha na kuwatuza fedha ili kupiga jeki miradi yao ya kijamii.
We are teaching women. Once we've trained them, we also want them to go into their community. We want them to train their sisters, their friends and their colleagues on the same things that we are teaching them. And the chama that gets the most people that they have trained, they get to win cash prizes.
Mwaka huu zaidi ya wanawake 6,000 wa vyama 160 katika kaunti ya Nairobi watanufaika na mpango huo, huku mpango huo ukiwanufaisha zaidi ya wanawake 8,000 mwaka uliopita.
Sisi kama mama tunapenda biashara. Recently uchumi yetu imekuwa chini, tunaona hiyo pesa itatusaidia. Kwa hakika wamama wengi walikuwa wanalia biashara haifanyi vizuri, so wanahitaji huo msaada wa kupata pesa ya kuongezea biashara yao.
Kando na kuwawezesha wanawake kwa kuwapa ujuzi bora wa kifedha, mpango huo pia unawawezesha kupata mikopo. Hali kadhalika, mpango huo unanuia kuwawezesha wanawake zaidi katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Ongezewa hizi pesa tutaweza kuzifanyisha kazi, tutaweza kukopa. Pesa ya kukopa imeongezeka, tukikopa tunarudisha na hiyo interest. That means itafanya chama yetu igrow.